Dr. William Ruto amepigia upatu mpango wake wa kuhakikisha ajira kwa vijana na kuimarisha biashara iwapo atachaguliwa kuwa rais. Ruto amesema kuwa serikali yake itatenga shilingi bilioni 100 kufufua biashara ndogo ndogo kando na kutoa nafasi milioni 4 za ajira kwa vijana.
UDA! UDA!
Naibu Rais William Ruto anaendelea kurindima ngoma ya kuwania kiti cha urais mwaka 2022. Kampeni zake leo zikimfikisha kaunti ya Makueni.
Hawa watoto wetu ambao hawana ajira.
Naibu Rais alifanya mkutano na viongozi mbalimbali kabla ya kuelekea katika vituo tofauti kuanzia Mtito Andei, Kambo, Kinyambu, Kibwezi, Mbuinzau, Kiundwani na hatimaye Makindu. Ruto akitoa ahadi kochokocho anazoazimia kutimiza iwapo atachaguliwa rais.
UDA!
Akikosoa mipango ya mahasimu wake wa kisiasa kuhusu ajira kwa vijana, Ruto ameahidi kuhakikisha nafasi milioni 4 za kazi kando na kima cha shilingi bilioni 1 za mikopo za kuwainua vijana kupitia biashara ndogo. Haya ni kando na kubadili hali ya kilimo ili kiwe chenye manufaa kwa wakulima.
Tutaweka pesa bilioni 100 mwaka ujao ili tuweze kuwa na miradi na mipango ambayo itapatia hawa watoto hawa nafasi ya ajira, ndio wajisimamie, walipe ushuru na tuende mbele kama Wakenya pamoja.
Ruto akiwataka mahasimu wake kuratibu mipango yenye uhalisia wala sio utapeli, akipigia debe mfumo wa bottom up kama njia mojawapo ya mifumo itakayotatua shida za kiuchumi nchini.
Kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ngoja kwanza tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika sako ya hawa kina mama, katika cooperative ya hawa kina mama, tuwapatie pesa ya serikali.
Washirika wake wa kisiasa nao wakimsifia kama ambaye aliye na ruwaza ya maendeleo nchini kando na kuwaunganisha Wakenya.
Tumehama. Tumehama kwa sababu hatutafuti nani ana kabila yangu, nani ndugu yangu, tunatafuta kiongozi ambaye atadeal na issues of ordinary Kenyans.
Sisi hapa majirani wenu, sisi tuko kwa hii wheelbarrow na tuko kwa wheelbarrow, na ninaomba kama jirani tushikane pamoja, tuendeshe hii serikali ambayo inakuja pamoja.
Ruto na ujumbe wake wamewataka vijana kujiepusha na wanasiasa wanaochochea ghasia. Kazugunga, Runinga ya Citizen.
Harambee!